Mic.
Peoples. People. Tuna mikutano mingi leo katika wilaya ya Ilemela, kwa tunapita maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naomba nitumie
Chadema, tena Chadema, Piga Chadema, Dar es Salaam, wote Chadema.
Halo, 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 peoples. Huu wimbo wetu ni mtamu sana, lakini inabidi tuende tutoe hapo Msigwa hai hapo ndo tutoe. Sasa Msigwa alishatuacha akabwaga manyanga, sisi tuko hapa sasa. Sasa tuna mikutano mingi sana. Sasa hivi tumetoka Igombe. Igombe TX huku kote tumetoka. Siku ya leo ni siku ambayo nimeipa jimbo la Ilemela. Kwa hiyo mpaka usiku, mpaka jioni kabisa leo niko tu Ilemela. Tunawagonga gonga hapa. Sasa ndugu zangu, mimi sijaja kuzungumza watu wa CHADEMA hapa. Bahati mbaya watu wa CHADEMA ndio naona wako wengi. Sisi tunatafutaka watu wa CCM ili tuwaombe kura na wale ambao wana vyama, si ndio? Na nyie wenye viti wangu wagombea, Biblia inasema kwamba gonga gonga na utafunguliwa. Kwa wewe, huu uchaguzi ni wa nyumba kwa nyumba, si ndio? Nendeni mkagonge, gonga gonga mpaka watu wa CCM mpaka wafungue. Uongee nao kwa upole, tutafute kura. Wewe mwambie sisi hatuna shida nao kwa chama, wabaki huko kuja watupe kura, sawa? Kwa sababu mwisho wa siku ukishachaguliwa hapa, wewe unakuwa ni mwenyekiti wa watu wote bila kujali chama chake, dini yake na kabila lake, si ndio? Kwa sisi CHADEMA hatutafuti uongozi ili twende tulipize mabaya kwa mtu yoyote. Sisi tunatafuta uongozi ili tuunganishe Watanzania, tuwafanyie kazi kwa haki, sawa sawa. Na huu uchaguzi huu ni muhimu sana. Yawezekana kuna watu wengine hawafahamu. Mwenyekiti wa serikali ya mitaa ndiye anaenda sehemu panaitwa WDC. WDC ndio pale kata. Hawa wenye viti ndio wajumbe wanafanya kazi pale na diwani. Tunaelewana? Pale ndio wanaenda kupanga maisha yenu, ndio watapanga barabara, ndio watapanga masuala ya shule, watapanga masuala ya afya, watapanga masuala ya ulinzi na usalama kwenye kata pale ODC. Kwa hawa ni watu muhimu sana. Na kama mnavyofahamu, miaka 5 iliyopita nchi hii hatukuwa na mwenyekiti wa mtaa, kijiji au kitongoji kote nchini. CCM walichukua wakasema watu wa CHADEMA tujui kusoma na kuandika. Sasa uchaguzi ulipofuata tena uchaguzi mkuu, wakabaka uchaguzi, wakaiba kila kitu, si ndio? Sasa leo kuanzia mtaa mpaka huku juu wote ni CCM. Walisema sisi wapinzani tuchelewesha maendeleo. Leo wako wote huko. Haya ndio maendeleo. Haya ndio maendeleo haya. Hii nao ni barabara. Hapa kuna diwani, kuna mwenyekiti wa mtaa, walisema tutachelewesha maendeleo. Sasa kama haya ndio maendeleo, basi haya ni maendeleo ya viwango vya nuru, sio maendeleo ya viwango vya dunia. Hii sasa hii hakuna. Sasa ukipigia CHADEMA kura, hii ni kura ya haki. Twendeni tukapige kura kwa watu wa CHADEMA ili turudishe mitaa yetu kwa wananchi. Umeelewana? Kwa sababu viongozi wa CHADEMA ni viongozi wasikivu, wanasikiliza wananchi na wanachukua maoni ya wananchi kwenda kwenye UDC. Na nchi hii, ndugu zangu, kuna kila aina ya ushahidi kwamba CCM wamegota. CCM hawezi wakatutoa hapa tulipo kwenda huko mbele. Kesho tunamaliza kampeni. Mimi kesho jioni nikihesabu, labda nitakuwa nimefanya mikutano nakimbilia 100. Kuna maeneo naenda, unakutana na wananchi wanalalamika, wanasema wenye viti hao wa CCM wameanzisha kitu kinaitwa 10% ya mauzo. Yaani wewe unataka kuuza nyumba yako au shamba yako sehemu, mwenyekiti wa CCM anataka kukuandikia barua ule mkataba, anabaki na 10%. Yaani yeye amekuja na kalamu ya shilingi 200 na karatasi ya shilingi 100, unauza shamba lako milioni 10, alafu anabaki na 10% ambayo ni milioni 1. Huo ni ujambazi na CHADEMA sisi tukubali.